Amen. Tuketi tutulie sasa tusikie neno la Mungu. Ninataka nisome neno katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 5, mistari mingi kidogo, mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi wa 9. Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza, mlango wa 5, mstari wa kwanza hadi wa 9. Revelation chapter number 5 verses 1 to 9. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi yule wale wenye uhai wanne, na katikati ya wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mbele sana, mstari wa 11 kule, nikaona nikasikia sauti malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu na maelfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Haleluya. Leo dunia nzima inaongea na kuzungumza kwa habari ya kifo na mateso ya Yesu. Title ya ujumbe wa leo, usilie. Sema usilie. Mwambie jirani, mwambie usilie. Simba wa kabila la Yuda ameshinda. Usilie, simba wa kabila la Yuda ameshinda. Haleluya. Na tunapohubiri juu ya simba wa kabila la Yuda, tunahubiri juu ya nguvu ya msalaba. Na Paulo anasema habari za msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Upuuzi maana yake hazina maana. Upuuzi maana yake hazina thamani kwao. Lakini anasema kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Habari za msalaba zimebadilisha maisha yetu. Habari za msalaba zimeleta matumaini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wale ambao wanapotea wanajiuliza, huu msalaba unatuokoaje? Unatusaidiaje? Kwa nini unatangazwa sana? Paulo anasema kama Yesu hakufa, kama Yesu hakufufuka, kama Yesu hakupaa mbinguni, imani yetu ni bure na injili yetu haina maana. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, kwa sababu Mungu aliona vema Yesu afe, Yesu azikwe, Yesu afufuke na aketi mkono wa kuume wa Baba. Na hiyo ndio tumaini letu. Tunahubiri Yesu aliye hai, tunahubiri Yesu anayeishi, tunahubiri Yesu aliyeshinda kifo, tunahubiri Yesu aliyeshinda mauti, tunahubiri Yesu anayejali maisha yetu. Ndio maana maandiko yanasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana anashughulika sana na mambo yenu. Jioni ya leo nataka nizungumze maneno mazito, maana Yesu aliyekufa ndiye Yesu aliyefufuka. Yesu aliyefufuka ndiye Yesu anayetawala katika maisha ya watu, na watu wote waseme amen. Haleluya. Akikuwa kifo rahisi, takurudisha kwenye maandiko niliyosoma, lakini nikwambie kidogo. Kifo cha Yesu akikuwa rahisi. Maandiko yanasema alichapwa asiyekuwa na kosa, alisulubiwa asiyekuwa na kosa, alitemewa mate asiyekuwa na kosa, kavikwa taji ya miiba kichwani kwake, madamu na mateso mengi. Yesu alikuwa na uchungu mwingi. Lakini jambo linalonitia moyo wapendwa jioni ya leo ni kwamba Yesu alichagua kufa kifo hicho ili ya kwamba waliostahili kufa waishi katika jina la Yesu. Yesu alistahili na akachagua kifo hicho, kifo cha aibu, ili walioandikiwa kuaibika waishi maisha ya heshima. Yesu aliyechagua kufa kifo cha mateso na uchungu, maana alipoangikwa msalabani, maandiko inasema damu zikatoka. Yesu akalia kwa uchungu, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akilia msalabani ni kwa sababu ya wanadamu. Yesu akafanyika vile hakuwa ili tuwe vile ambavyo hatukustahili. Oh! Nasema Yesu akaamua kuchukua nafasi yetu ili tuchukue nafasi yake. Ndio maana maandiko inasema yeye asiyejua dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yetu, sisi tuhesabiwe haki. Ndio maana ni kosa la kisheria kuishi katika maisha ya dhambi wakati Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Ni kinyume cha maadili, ni kinyume cha sheria. Yaani kama uko hapo unastahili kufungwa miaka kama 30 hivi, kwa sababu Yesu aliamua kuteseka, akaamua kufanyika dhambi ili wewe uwe na haki katika yeye. Gusa mwenzako mwambie Yesu alichukua dhambi zako. Mshikeshike mwambie Yesu alichukua dhambi zako ili wewe uhesabiwe haki. Ndio maana wokovu si kwa njia ya dini. Ndio maana wokovu si kwa njia ya dhehebu. Hata kama unasali kanisa lenye jina la kizungu, kwa sababu makanisa yetu mengi yana majina ya kizungu, nafikiri ukiweka la kizungu inakuwa na upako kidogo. Hata kama kanisa lako lina jina la kizungu, lakini kama hujaokoka wewe ni mwenye dhambi kama malaya mwingine na mlevi mwingine. Maana kuna majina mengine yanatisha, yanaitwa International Pentecost Revival.com 2025. Lakini hata kama Yesu hayuko humo, hiyo ni bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akafanyika mdhaifu. Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, alichubuliwa kwa maovu yetu, aliteseka kwa mateso yetu, ili ya kwamba badala ya sisi kuteseka, yeye akachukua nafasi yetu. Oh, Bible inasema hakuna upendo mkubwa kama huu kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hatuna sababu ya kuishi na magonjwa. Ndio maana magonjwa ni kazi za shetani. Kila aina ya ugonjwa nyuma yake kuna ajenda ya shetani, na Yesu alidhihirishwa asivunje na kuziharibu kazi za shetani. Na leo siku aliyokufa, magonjwa mengi yatakufa kwa sababu Yesu aliyashughulikia pale msalabani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali kulipa gharama. He paid all the price. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri. Kuna jambo la msingi nataka nitupie hapo lenye maana kabisa. Na Yesu alifanya hayo yote ili kutimiza unabii. Biblia inasema katika Yohana 12:32, Yesu alisema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Ndio maana katika kusulubiwa kwake ilibidi lazima ainuliwe juu ya mlima Golgotha, ili kila mmoja anayemuona amuone, maneno ya unabii yapate kutimia ya kwamba ainuliwe ili wote waje kwake. Ndio maana hatujaja kuinua dini, tumekuja kumuinua Yesu wa uzima. Hatujaja kuinua majina yetu, majina yetu yataisha duniani, lakini tumeliinua jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo mashetani yote, jina lipitalo wahubiri wote, Jina lipitalo watu wote maarufu. Jina la Yesu likitajwa, kuanzia mbingu zinatetemeka, hata kuzimu inatetemeka, hata mapepo yanatetemeka. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia jina hilo, ndio maana wakawa salama. Sio ujinga kuokoka, sio ujinga kumfuata Yesu, sio ujinga kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema katika Mithali, katika nafikiri Zaburi 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ukiona mtu hataki kuokoka ni mpumbavu kulingana na maandiko. Kama umekaa karibu na mtu hajaokoka, mwambie mpumbavu, habari za jioni. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema anatambua muumbaji yupo, lakini kwa makusudi amekataa kumtambua. Paulo aliingia mahali fulani akakuta watu wako busy wanaabudu, wanasujudi, wanaimba, lakini kwenye madhabahu yao wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Unaweza ukawa unaabudu lakini kwa Mungu usiyemjua. Unaweza ukawa unasali au unaswali lakini kwa Mungu usiyemjua. Unaweza ukawa Mkristo au Mkristu lakini kwa Mungu usiyemjua. Lakini sisi tunamwabudu tunayemjua. Tunamwabudu Yesu wa Nazareti aliyebadilisha maisha yetu, aliyetupa uhakika ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukiwa ndani ya dini bado ni kiumbe cha zamani. Ukiwa ndani ya Kristo ndio umekuwa kiumbe kipya. Yesu akasema, nikiinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu. Kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu, ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa, ili kila amtazamaye. Unajua wakati fulani nawazaga shetani amepofusha macho ya watu. Yaani kuokoka inaonekana ni mtihani mkubwa. Mwingine afikiri mpaka amalize Bible school, mwingine afikiri mpaka lazima awe na kitambi kikubwa, awe na degree, awe na pesa, awe ameoa mke mmoja au mmoja na nusu. Lakini wacha nikwambie, kuokoka ni kama mambo rahisi tu. Maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa maungamo hufanyika hata mtu kupata wokovu. Ndio Mungu akawaambia, ndio Yesu akawaambia wana wa Israeli katika namna ya unabii ya kwamba pamoja na kwamba duniani kuna dhiki, pamoja na kwamba duniani kuna mateso, pamoja na kwamba kuna nyoka zinauma, lakini nitengeneza Musa, tengeneza nyoka wa shaba juu, mweke juu ya mti, ili kila amtazamaye, yani kumtazama. Lakini kuna watu wabishi kama Wakamba wa Tanzania na Wanyakyusa wa Kenya, yani wabishi kabisa, wameumwa na nyoka, hawataki kumtazama nyoka wa shaba, na wengi wakafa. Kama hivi wengi wanakufa na Yesu ameinuliwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko tuliyoyasoma, Biblia inasoma katika Yohana 5, wala Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema katika kiti cha enzi nikaona amesimama mtu ameshika kitabu, kitabu kile ambacho kilikuwa kimeandikwa mbele, kimeandikwa na nyuma, kitabu ambacho kimefungwa. Nikatafakari hicho kitabu, kwa nini kilifungwa? Hicho kitabu kilifungwa maana kilibeba maagano, kilibeba siri za Mungu, kilibeba mipango ya Mungu kwa ajili ya wanadamu. Yani maisha yote ya mwanadamu, mafanikio yake, baraka zake, uponyaji wake, uzima wake, maendeleo yake, yote yalikuwa yamefungwa kwenye kile kitabu. Ndio maana huyu malaika akapiga kelele akasema, ni nani awezaye kukifungua hicho kitabu? Maana kimefungwa na kimewekwa na mihuri saba, hamna kiliyetokezea. Bible inasema kukawa na ukimya mbinguni, si wazee 24, si wenye uhai wanne, sio malaika na makerubi na maserafi, wote wakakaa kimya. Ndio maandiko yanasema Yohana akalia sana, maana hakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, tumaini la mwanadamu lilikuwa linaenda mwisho wake. Usalama wa mwanadamu ulikuwa unaenda mwisho wake, kwa sababu maisha ya mwanadamu Mungu amebeba siri zake. Mungu amebeba hatima yake. Nikutie moyo jioni ya leo, mwanamke na mwanaume, hatima ya mwanadamu haiko mikononi mwa shetani, haiko mikononi mwa waganga wa kishenzi. Hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Mungu anajua kutembea kwako, Mungu anajua kulala kwako, Mungu anajua mawazo yako, Mungu anajua njia zako, Mungu anajua kesho yako, Mungu anajua utapitia nini. Katika Yeremia 29:11 Mungu anajifafanua, anasema tazama mawazo ninayowazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya mema wala si ya mabaya, ya kuwapatia tumaini. Jamani, namhubiri Mungu anayekuwazia mema, namhubiri Jehova anayekuwazia mema na kizazi chako. Sema amina Kenya kwa jina la Yesu. Unaweza ukawa na mtu hapo unafikiri rafiki yako kumbe anakuwazia mabaya. Yaani Mungu angefanya show moja siku moja afunue mawazo ya watu, huyo jirani yake unaweka naye huyo, ungekimbia, wangekukamatia Isiolo. Maana ungejua jamaa tunacheka pamoja, kumbe ndio mawazo anaoniwazia. Si kila anayetabasamu anakuwazia mema. Si kila anayekushika mkono na kuambia ubarikiwe, hiyo baraka inatoka moyoni. Wengine ni vibaka wa kiroho, wengine ni wachawi wa kiroho, wengine ni wauandoto wa kiroho, wengine wametumwa na shetani kuzuia hatima yako. Lakini namshukuru Bwana wa majeshi, mipango yote ya mwanadamu haiwezi kufaulu kinyume cha mpango wa Bwana. Hey, Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda, watakusanyika lakini hawatafaulu. Maana wakusanyiki kwa kusudi la Bwana, wanakusanyika kwa makusudi yao. Nikutie moyo jioni ya leo, wacha watu wakae kwenye nyumba zao wakikuwazia mabaya, watawaza sana lakini hayatasokea. Wache waseme wasemavyo, waunde na story na skando, wache watangaze, lakini zitakufa tu, maana ukweli utajitenga na uongo na Mungu atasimamia ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wako watu wana degree, wengine wana PhD ya kuchafua majina ya watu, wengine ni madaktari wa kuhakikisha wametunga maneno ili usiende mbele. Wacha nikwambie katika jina la Yesu, hakuna kitu cha hatari duniani kama kushindana na mtu mwenye kibali cha Bwana. Nimehubiri vizuri jioni ya leo. Nasema hakuna kitu cha hatari duniani kama kupingana na mtu aliyeitwa na Bwana, kama kupingana na mtu aliyekubaliwa na Bwana. Utajitahidi lakini utavunjika tu siku moja. Kwa nini? Huwezi mlaani aliyebarikiwa, huwezi kumkataa aliyekubaliwa, huwezi kumzuia aliyetetewa, huwezi kumshusha aliyepandishwa. Na hiyo ndio kanuni ya Bwana. Ni afadhali uwe upande wa watu walio upande wa Bwana. Wengine watakufa haraka kabla wakati wao. Tena akiwa mchungaji ni mbaya sana. Naongea na wachungaji walioko huku, ni mbaya sana, maana wa huko hawana shida. Naongea na nyinyi wachungaji. Wachungaji, gusa mwenzako mwambie mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni askofu kwa neema ya Bwana. Huu ni mwaka wangu wa kama 16 17 hivi nikiwa askofu. Kwa hiyo nimeona visanga vingi na vituko vingi katika mwili wa Kristo. Mchungaji mwingine tu kwa makusudi anasimama madhabahuni Jumapili anasema ile kanisa msiende wala msiwasalimie kwa sababu ni mashetani. Naona hata kuna mwingine ametangaza msiende kwenye ule mkutano umeandaliwa na kina Mwiti na wakina nini, msiende. Huyo jamaa asiporekebisha hiyo kauli yake, watu wataanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu watu si wa mtu, watu ni wa Mungu. Wacha nirudie hiyo, ingie kwenye fuse na kwenye capillaries na kwenye veins na kwenye artery na kwenye uti wa mgongo. Hasema huwezi kuzuia watu wa Mungu waende mahali habari njema zinahubiriwa. Hiyo ni roho ya ubakaji wa kiroho, lakini lazima ifike mahali. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Bible inasema siku moja wanafunzi wao kwenye harakati za Injili wakakuta watu wanahubiri kama hivi. Petro akawaangalia akasema, hawa ni wakina nani? Hawana authorization kutoka kwetu, hawana divine permit kutoka kwetu. Maandiko yanasema Petro akawanyamazisha.
Nafikiri alienda kwenye sound akasema, "Hey, zima. Mnaimba nimba nini hapa? Mnahubiri, zima hiyo vyombo." Jamaa wakazima. Alafu Petro akaenda na wanafunzi wake kwa Yesu. Akamwambia, "Mwalimu, leo tumefanya kazi poa. Tumekuta majamaa anahubiri injili na yatoki kwenye timu yetu. Tumeyakataza, tumeyazuia." Nafikiri Petro akasema, "Mwalimu, tunahitaji pongezi leo." Yesu akamwangalia kwa jicho la kiungu, akamwambia, "Petro, hujui roho iliyoko ndani yako." Yaani kuna watu wanatembea lakini hawajui roho iliyoko ndani yako. Hiyo roho si roho ya Mungu. Huyu, yaani mwenzako akifaulu unasikitika. Wewe una roho ya Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie, sidhani kama una roho ya Mungu. Mwangalie vizuri, mwambie kweli wewe una roho ya Mungu wewe. Ukisikia mwenzako amenunua shamba unaharisha, unachanganyikiwa kabisa. Wewe una roho ya Mungu kweli? Ukisikia mtoto wake anaolewa unafanya vita na vituko na kuzusha maneno ili ndoa yake isifaulu. Wewe una roho ya Mungu? Yesu akawakemea, ndio akaandika ya maneno Yesu. Akasema walioko upande wetu hawako kinyume chetu. As long as they preach the true gospel of Jesus, hata kama wako kwenye dini yetu, lakini wako kwenye ufalme wa Bwana. Watu wa baraka, wacha niwaambie, hapa hatutangazi jina ya Deliverance Church, hatutangazi Redeemed Gospel Church International. Tunatangaza habari za Yesu aliyezikwa akafufuka. Yeye ndiye Bwana wa uzima, yeye ndiye mwenye watu, yeye ndiye mwenye mbingu, yeye ndiye mwenye mamlaka yote. Jina la Yesu liinuliwe. Naomba tulishangilie jina la Yesu. Wale ambao sio wanafiki walipigie makofi. Ona huyu, ona huyu anashangaa. Angalia na yule amerogwa, angalia na huyu amekaa kama msukule. Piga makofi. Yesu Kristo ni Bwana. Somebody shout hallelujah. Wapende wasipende atainuliwa. Wakubali wasikubali tutamtangaza. Wazuie wasizuie, Yesu ni Bwana. Lazima mbingu zisikie, lazima kuzimu itetemeke ya kwamba Jesus is the Lord of Lords and the King of Kings. Shout amen. Biblia inasema, kana namalizia dakika 5 za mwisho. Bible inasema yule malaika akatangaza, Yohana akalia. Namuona Yohana akilia, maana ndoto zake hazitatimia, maana hatima yake haitatimia. Ndio Bible inanitia moyo. Inasema katikati ya wazee akatokea mzee mmoja akamwambia Yohana, usilie. Gusa mtu mwambie Yohana usilie. Kama unalijua jina lake mtaje, mwambie usilie. Kama ulijua usihitaji usio kakosea kupeleka jela, mwambie usilie. Haleluya. Akasema tazama simba wa kabila ya Yuda ameshinda, apate kukifungua hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alipotazama toka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, Biblia inasema ndipo akaona mtu kama mwana kondoo aliyekuwa amechinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amestahili kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri yake. Ndiposa Yohana akafurahi. Ndio maandiko tuliyomalizia pale. Bible inasema wote wakakusanyika wakaimba wimbo wa shukurani mbele za Bwana. Wakasema umestahili mwana kondoo uliyechinjwa, umestahili kupokea sifa, umestahili kupokea heshima, umestahili kupokea utukufu, maana umemnunulia Mungu watu wa makabila yote, watu wa rangi zote, watu wa dini zote, umewafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Wewe Mungu unastahili. Yale yaliyofichika kwa habari ya maisha yako, Yesu ameshinda ayafungue. Oh, nasema yale ambayo yangeutesa maisha yako forever, Yesu ameshinda ili afungue siri za maisha yako. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, haijalishi nani amefunga maisha yako, Yesu aliyeshinda anazo funguo za kufungua. Na ndio maana aliposhuka kuzimu kesho, Bible inasema akaenda mpaka Za chini akamkuta shetani, akamwambia shetani, mapambano bado yanaendelea, aluta continua. Ulizani umenishinda msalabani? Huo ndio ulikuwa mwanzo wa malipizi, huo ndio ulikuwa mwanzo wa kisasi. Bible inasema Yesu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, funguo za mauti, funguo za kuzimu, funguo za magonjwa, funguo za laana. Yesu akazinyang'anya. Lakini nayo habari njema mabibi na mabwana, zile funguo Yesu hajakaa nazo mbinguni. Oh, ndiposa Yesu alipofufuka akatokezea akasema, hey, nimewapa mamlaka. I have given you the keys. Chochote kinachoendelea katika maisha yako ni kwa sababu hatujaamua kumruhusu Mungu afanye. Ngoja niongee maneno mazito dakika mbili. Bwana asifiwe. Mungu hafanyi jambo lolote bila ruhusa yetu. Unanisikia? Anaweza akafanya bila sisi, ila amechagua kufanya pamoja na sisi. Ndio maana hata baraka na mauti haziko kwa Mungu, ziko katika uweza wako wa kuchagua. Maandiko yanasema nimeweka mbele yako mauti, nimeweka mbele yako baraka. Ukichagua mauti unakufa. Ukichagua baraka unabarikiwa. Ukichagua uzima unaishi. Ukichagua kufa kufa tunakuzika mara moja na jina lako linapotea. Na hasa kama ulikuwa hujasoma, mara moja tunakuita marehemu. Lakini kama umesoma soma kidogo tunakuita hayati. Lakini does not change anything. Uwe hayati, uwe marehemu, uwe ni mfu tu umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nini ninachozungumza jioni ya leo? Kwamba Mungu akaumba utashi kwa mwanadamu na akaweka uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana katika Mathayo 18:18 Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Yaani Mungu amekaa attention, baraza lake, malaika zake wamekaa attention kusubiri mtu anayejua kanuni za kimbingu za kutawala dunia. Yaani kula sijui naongea na misukule hapa, unaongea na watu gani? Nasema Mungu anampenda mtu ambaye anajua kanuni za kimbingu za kutawala duniani. Maana Biblia inasema mbingu ni za Mungu, lakini dunia amewapa wanadamu. Kuna mambo hatutasubiri sheria, kuna mambo tutachukua sheria mkononi. Mashetani yakiinuka kwenye familia zetu, hatutaenda kotini, tutayashughulikia wenyewe mkononi. Wachawi wakiinuka, hatutasubiri koti kesi, tutashughulika nao mkononi. Malaya tutashughulika nao mkononi, maana we have been given power and we have been given authority against all the power of the enemy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Shika kifua chako, sema sikubali kuwa mgonjwa. Ongea mpaka mizimu ya Kiluya isikie. Sema sikubali kuwa mgonjwa, maana Yesu alichukua ugonjwa wangu. Kwa sauti kubwa sema sikubali kuwa masikini, maana Yesu alichukua umasikini wangu. Sikubali kufa kabla ya wakati, alikufa niishi. Sikubali kuishi na dhambi. Dhambi haitani. Mbona huyo, mwangalie huyo asemi. Jamani, tunaelewana au tunavumiliana? Ninasema Yesu Kristo alichukua dhambi zako. Shika kifua chako, sema dhambi haitanitawala, maana Yesu alichukua dhambi zangu. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Sitafeli, nitafaulu. Katika nchi ya walio hai nitauona wema wa Bwana. Katika kaunti ya Laikipia nitauona wema wa Bwana. Hapa hapa vitu vitatendeka. Hapa hapa mabadiliko yatafanyika. Hapa hapa miujiza itafanyika. Hapa hapa tutaendesha magari makubwa. Hata kama sisi ndo hatuna majina, lakini tunalo jina lipitalo majina yote. Si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Somebody shout yeah! Hallelujah. Hebu mtembelee jirani yako na yule na yule, afu njoo naye mbele. Mwambie twende tukatangaze vitu pale. Twende. Ukiona asikii mpige ngwala kidogo. Mwambie twende. Twende, twende, mwambie njoo twende, twende madhabahuni. Leo ni siku yako. Hallelujah. Yohana usilie.
Simba wa kabila la Yuda, the Lion of the tribe of Judah has overcome, ameshinda. Haleluya. Na assignment yake Yesu ya kwanza, kulingana na kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28, Bible anasema hivi na kuendelea 29 30 pale chini mpaka 31, anasema aliowajua tangu asili aliwaita, aliowaita tangu asili akawahesabia haki, ili wafanane na mwana wa pendo lake. Aliowahesabia haki tangu asili akawatukuza. He glorified them. Ndio maana mtu akiokoka tu, cha kwanza Mungu anachofanya ni kuanza kubadilisha mtazamo wake. Kabla hajaokoka akatembea kama center bolt zimekatika hivi kwa sababu ya umalaya na pombe. Mungu anamweka straight kwanza. Alikuwa anaonekana miaka 60 kumbe 28. Mungu anaanza kushughulika na kauso kake hivi. Haleluya. Maana kuna watu hata kuvaa wajui, wajameni. Kama si Yesu, kuna watu kuvaa wajui. Wanavaa chochote wanachokutana nacho. Unamwona mtu unauliza, hii ni ramani ya Kenya au ni mtu amevaa nguo? Yani you don't understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiingia Yesu, unajua Yesu si kwamba tu anaboresha maisha, anabadilisha. Nasema Yesu si kwamba anaboresha, anabadilisha. Haleluya. Ndio vile vitu vilivyokuwa vinakuonea unaanza kuvionea. Ukishika maneno haya na nguvu ya msalaba, mpaka tunamaliza mwaka huu wa 2025, hautakuwa mgonjwa, hautaenda hospitalini, hautakunywa hayo madawa, hautabakwa na mashetani. Naongea na watu, wanaongea na mizimu. Nasema ukishika maneno haya, ndiyo maana Yohana akalia, lakini akaambia Yohana usilie. Gusa mtu mwambie usilie. Haleluya. Yasiyowezekana kwetu, kwa huyu mshua yanawezekana. Usilie. Jina Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuokoka ni zaidi ya kujiunga na dini. Kuokoka ni zaidi ya kujiunga na dhehebu. Kuokoka ni kufanya agano na Yesu kwamba kuanzia leo, maandiko yanasema, tazama nimesimama mlangoni na bisha, mtu akifungua nitaingia kwake, nitafanya makazi naye, nitakula naye, nitaishi naye. Kwa maana nyingine, ili mchawi wa Nanyuki aniloge, lazima aanze na Yesu kwanza. Amloge Yesu, alafu ndo maana mimi niko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake, tuko ndani ya mmoja kwa mwingine. Yani tumechanganyikana, tumefanyika kama chemical reaction, you cannot undo it. Yani haleluya. Na mbaya zaidi, sema mbaya zaidi, Mungu anasema akikuponya wewe, magonjwa yako anaweka kwa adui yako. Kwa hiyo kama una maadui mengi, ndio maana uponi haraka. Haleluya. Ukiona mtu aponi sana, ujue ana maadui wengi. Maana kila Mungu anapomponya mtu anapeleka kwa maadui zako. Haleluya. Alafu Mungu anajitokeza, anasema kuanzia leo adui zako watakuwa adui zangu, maana wewe nimekuchora kwenye viganja vya mikono yangu. Anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho langu. Na Mungu akubali aguswe jicho lake, atapiga mtu mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya kesho Jumamosi tutaenda kuomba maombi dangerous, dangerous prayer hapa kesho. Kama unajipenda wewe ni mwanamke, hata kama ni kuvaa suruali, kesho vaa suruali. Kesho itakuwa ni vita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni maombi ya mapinduzi. Maana yake hiyo shida haiwezi kuendelea. Vaa mkanda, njoo na mabuti ya kijeshi. Katika ulimwengu wa roho tutachafua hii anga na vitu vitaachia katika jina la Yesu. Piga makofi, sema asante Yesu. Haleluya. Mimi nataka nimuite pastor mwenyeji akuombee uokoke, alafu amalizie ibada hii. Kesho leta watu kama 20 hivi, kwa sababu itakuwa vurugu hapa. Tutaomba maombi mazito. Walioandikiwa kufa wataishi kabisa kwa jina la Yesu. Na huo msiba utayarishwa kabisa. Walioandikia mabaya yawe juu yako hayatakuja juu yako katika jina la Yesu. Mungu atatenda yaliyoshindikana kwa miaka mingi, kwa sababu Yesu alikufa ili usife, aliteseka ili usiteseke, alishinda ili usishindwe, alibarikiwa ili usilaaniwe, alipewa dhiaka ili wewe uheshimike.
Katika jina la Yesu. Inua kidole namna hii, sema tunaweka pozi mahubiri, tutaendelea kesho.